Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, ikiwa ni siku ya tatu toka ambapo limetokea lile tukio la ajali ya jengo la Kariakoo kuanguka. Na hapa Haki TV siku ya leo tumefika hapa kuona namna ambavyo hali inaendelea. Na hapa tunaona hizi zote ni ambulance ambazo zipo kwa ajili ya kuchukua wale majeruhi ambao watapatikana pale kwenye lile ghorofa ambalo limeanguka. Lakini pia leo hii amefika hapa Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu, Dr. Jim Jonas Yonazi, ambaye pia amezungumza na waandishi wa habari na kuwashukuru Watanzania wote na watu wote ambao wamekuwa wakijitoa kutoa msaada wa kifedha, lakini pia msaada wa chakula na vinywaji. Hata hivyo, amewasihi wale wote ambao wanawiwa kuendelea kutoa msaada wa kifedha basi waelekeze fedha hizo katika akaunti maalum ya serikali ile ya maafa ambayo ipo BOT, inajulikana kwa jina la National Relief Fund. Tuungane naye hapa tuone ni nini ameongea kiundani.
Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kutuunga mkono katika zoezi hili la uokozi kutokana na ajali ya kuporomoka kwa jengo hapa Kariakoo. Na ningependa kuzungumzia jambo moja ambalo ni muhimu. Kwanza ni washukuru sana Watanzania wote kwa namna ambavyo wameendelea kujitolea na kutusaidia katika jukumu hili. Ni jukumu zito, lakini kwa namna ambavyo Watanzania wanaendelea kutushika mkono, tunawashukuru sana sana. Tumepata misaada ya aina mbalimbali, tumepata vyakula kwa ajili ya watu wetu katika operesheni, lakini vile vile tumepata maji na kadhalika. Lakini ningependa kuzungumzia vile vile kwamba kuna watu ambao wana nia ya kutoa misaada ya kifedha, na hili ni jambo la kisheria na ningependa kwamba tuweze kuliratibu vizuri. Kama ambavyo tumefanya katika matukio mengine na ambavyo watu wameendelea kuchangia katika matukio mengine, utaratibu wa utoaji wa misaada ya kifedha unaratibiwa kisheria, na hivyo ningependa kusisitiza kwamba wote ambao wangependa kusaidia katika zoezi hili kwa misaada ya kifedha, basi fedha hizo zitaelekezwa katika akaunti maalum ya maafa ambayo iko BOT na inashughulikiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Hii inasaidia sana kwa ajili ya kuratibu misaada ya aina hiyo. Na hivyo basi ningependa kwamba tuweze kuwafahamisha Watanzania kwamba akaunti ya kuchangia fedha kwa ajili ya tukio hili na matukio ya maafa ni kama ifuatavyo. Ni akaunti ambayo iko BOT na kwa jina la National Relief Fund na namba yake ni 9921159801. Niisome tena, ni 9921159801. Hii ndio akaunti pekee nchini ambayo inakusanya misaada ya kifedha kwa ajili ya maafa nchini kwetu. Na najua kwamba kuna watu ambao wana nia njema kabisa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, lakini naomba tujizuie kabisa kukusanya michango ya kifedha kutoka kwa mtu yoyote bila kupitia akaunti hii. Hii ni maalum, imethibitishwa na serikali na inadhibitiwa na serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba misaada inawafikia walengwa na inatimiza malengo ya kutoa misaada hiyo. Baada ya hayo, nawashukuru sana. Operesheni inaendelea sasa hivi na hatutaacha kufanya hiyo kazi mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikia mtu wa mwisho. Nawashukuru sana, asante sana.
Nikiripoti kutoka Kariakoo ambapo tupo katika hii ajali ambayo jengo lilianguka tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Mimi ni Rachel Nzengo, Haki TV.